Yusuf Sinare ni mkurugenzi wa Maznat Salon, Maznat Tailoring na Maznat Beauty and Entrepreneurship College. Nina furaha kubwa sana leo kwa sababu ni mahafali ya Maznat Beauty College. Kwa kweli nimefarijika, yaani kila mmoja anasisimka. Kwa nini? Kwa sababu tulivyoanzisha chuo mwaka 2013 tulianzisha kwa nia ya kufundisha watu kuhusu urembo, kuwakwamua kwenye kukosa ajira, waweze kujiajiri, waweze kutengeneza ajira, waweze kupata kipato, walipe kodi ili uchumi wa nchi unyanyuke, lakini pia waweze kuhudumia familia zao. Ndoto imetimia. So far Maznat Beauty College imeshatoa wanafunzi zaidi ya 387, na kwa kipindi hichi kifupi cha mwisho ambacho ndio cha wahitimu, wamehitimu wanafunzi 193, lakini leo tuko na wanafunzi 72. Kwa nini? Kwa sababu kuna wanafunzi wengine wanatoka Songea, Tunduma, Shinyanga, Chato, Tabora, wametoka wanafunzi wengine hapa Korogwe, Tanga, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Moshi. Kuna wengine ni wamama wa familia wamejifungua, wameshindwa kuja. Kuna mmoja amefanyia operation ambaye yuko Singida, amefungua saluni kubwa Singida, anafanya vizuri sana. Kwa hiyo kwa kifupi, tuna wanafunzi kutoka Tanzania nzima na tumeshapata mwanafunzi pia kutoka Uganda, akaja akasoma kwa muda mfupi kwa sababu alikuwa amekuja likizo kwa ndugu zake. Kwa hiyo tumeweza kutoa wanafunzi ambao tunaona chanya. Kwa mfano mwanafunzi ambaye yuko Dodoma, Loveness, amefungua saluni kubwa, anafanya kazi nzuri. Kwa hiyo wametengeneza ajira na kuna wengine wameajiriwa kwenye masaluni tofauti tofauti. Kila mara tunapigiwa simu, mtu anataka wafanyakazi wa mambo ya beauty, wa mambo ya kushona, wa mambo ya maua, na tunawapa wafanyakazi, wanakwenda kufanya kazi vizuri na tunapata mrejesho mzuri. Changamoto zipo katika kila kazi. Kwa mfano kama Maznat Beauty College tuna changamoto. Kuna wanafunzi wanakuja kusomea kazi za mikono, yani VCT. Watu wanaposomea kazi za mikono, kunakuwa na wale ambao wameishia darasa la 7, wengine wameishia form 4, wengine wana degree zao, wengine walikuwa tu house girl nyumbani, wengine walikuwa ni mama wa nyumbani, hawajasoma, hawajafanya kazi muda mrefu. Kwa hiyo kuwakusanya watu wa kaliba tofauti tofauti, kuwaweka pamoja na kuwafundisha, na wakatoka wameiva. Wengine wanakuja hata kushika nywele hawawezi, wametoka wameweza. Mimi naona kama ni changamoto katika kufanya ile kazi, lakini mwisho ni mafanikio. Lakini pia corona, na tuwe wazi, kipindi cha corona tumepata changamoto kubwa sana. Vyuo vilifungwa Tanzania nzima, miezi mitatu karibu vyuo vimefungwa. Kwa hiyo tulipata tabu, tunalipia kodi la pango, kuna kuwalipa walimu, kuna vifaa ambavyo tushavinunua. Kwa hiyo ilikuwa changamoto kubwa sana kuhakikisha tuna maintain chuo kiendelee kuwepo pamoja na kuwa corona ilitupitia. Lakini zaidi ya yote tunashukuru kwa sababu sasa hivi tasnia ya urembo inakwenda kwenye level tofauti kabisa. Hivi karibuni, miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo, watu wengi ambao kwa tasnia ya urembo watakuwa wamesomea, wanajua na wanafanya kazi with professional ethics.
Okay, yanakuwa ni mahafali ya ngapi kwa chuo chako tangu kianzishwe?
Kwa kweli tumekuwa na wahitimu wengi. Tulichokifanya sisi, tunakaa mwaka mzima, tunachukua wale wahitimu waliosoma miezi mitatu mitatu ndio wana graduate. Kwa hiyo hapa kuna wahitimu wa mwisho wa mwaka jana na wa mwaka huu. Mwanzo tulikuwa tunafanya graduation ndogo ndogo pale pale shule, tukimaliza tunawapa watu vyeti wanaenda. Lakini baadaye tunaona chuo kimekuwa, wanafunzi wengi, kwa nini tusifanye kitu kikubwa kwa pamoja? Kwa hiyo ndio maana tumeamua kufanya jambo kubwa, tukawakusanya wanafunzi wa mwaka mzima kwa pamoja. Mwakani inshallah tutafanya tena kitu kama hichi.
Okay, sawa. 2013 mpaka leo sio safari ndogo, ni safari kubwa. Mpango wote wa kuitanua Maznat Limited sehemu zingine tofauti tofauti, sio hapa Dar es Salaam tu, imekaa vipi kama mkurugenzi?
Yaani swali zuri sana. Watu wanapiga simu. Asubuhi nimepokea simu kutoka Tunduma. Je, una chuo Mbeya? Basi sisi wa Tunduma, Songea, Iringa, basi twende hata Mbeya. Saa nyingine unapokea kutoka Mwanza, una chuo Mwanza, Dodoma una chuo. Kiukweli hali ya kiuchumi kidogo ina changamoto zake, lakini mimi naamini kwa jinsi wazazi wataona leo, wananchi wataona leo vitu tunavyovifanya, watazidi kuleta wanafunzi, tutapata kipato cha ziada kidogo ili tuweze kufungua kanda kaskazini chuo, tukija huko kusini chuo, tukienda kule mashariki chuo, ili wanafunzi wasipate shida. Maana wanasafiri wakija lazima wakodi hostel, lazima wanunue chakula ili waweze kujimudu, kujikimu, wapate elimu hii.
Kwa mtazamo wako, lengo la kufungua chuo hasa katika kupunguza hili tatizo la ajira limefanikiwa au bado lina changamoto?
Mimi naona limefanikiwa kwa upande wangu mimi katika sekta ya urembo na ujasiriamali. Kwa nini nasema imefanikiwa? Nimeshuhudia wanafunzi ambao tumewafundisha wakitoka wanaenda kujiajiri wenyewe, alafu wanaajiri wenzao. Kwa hiyo tayari ukiwa na ofisi ya watu wanne umeshapunguza ajira, yani umeshaongeza watu wanne wanaofanya kazi ambao wanalipa vipato serikalini.
Kwa mimi naona kazi za mikono ziheshimike, wazazi wajikite, hata kama mtoto ana degree bado wamfundishe na kazi za mikono. Kozi ni fupi, miezi mitatu minne, kozi ni fupi, walipe watoto wasomee kazi za mikono. Mtu amesomea accounts, amekosa kazi ya accounts, anaingia mtaani anasuka nywele, anapata kipato. Binafsi nina degree ya sheria, nina masters ya sheria, lakini na diploma ya urembo na ambayo mimi imenifanya nikafanya kazi zangu miaka yote mpaka hapa nilipofika, na leo nakwamua wengine, na leo nafundisha watu wengine, ili mimi hata siku moja ikifika Maznat haipo tena, tunabaki na kina Maznat wengi Tanzania nzima. Kazi zangu zinaendelea kushine milele milele.
Mimi na swali.
Tanzania tukiangalia mwaka 2013 wakati nilipata idea ya chuo baada ya kwenda South Africa, Cape Town nikaona chuo chao, na Johannesburg, nikaenda Uingereza nikaona vyuo vyao, nikaenda Marekani nikaona, nikaenda hapo Nairobi na Uganda, nikagundua hivyo vitu, yani vyuo vipo na ni vitu ambavyo watu wanavipenda. 2013 watu walikuwa wanaletwa kusomeshwa chuo walikuwa ni watu waliokata tamaa kimaisha, wamefeli. Yaani wale watu kwenye familia wanaonekana bogus, ndio walikuwa wanaletwa kuja kusoma chuo. Lakini kwa sasa hivi mtu ana degree yake, anaangalia anasema, unajua nini, kama Maznat aliweza na mimi naweza. Anataka kuja kusomea tena, ana degree ya sheria lakini anasomea mambo ya urembo. Kwa mimi ninavyoona, miaka 10 ijayo kutakuwa na industry kubwa ya urembo. Sio mambo ya saluni tu kupaka wanja na kusuka nywele. Kutakuwa na watu wanatengeneza products zao wenyewe. Ile sera ya Mheshimiwa Rais, Rais wetu mpendwa Magufuli, viwanda, Watanzania watatengeneza viwanda vya makeup zao wenyewe, watatengeneza viwanda za lotion zao wenyewe, watatengeneza vitambaa vyao wenyewe. Kwa hiyo tunakoendelea itakuwa tena sio mambo ya saluni, saluni na kupakana makeup hivi. Tutaenda kwenye level nyingine. Mtu ameshasomea mambo ya beauty na cheti. Kinachofuata nini? Anatengeneza products zake kama Grace Products wanapotengeneza. Anatengeneza products zake. Tutaacha kuagiza mafuta kutoka China, kutoka sijui South Africa, kutoka Marekani, tutaanza kutengeneza mafuta yetu wenyewe, perfume zetu wenyewe. Tutaanza kutengeneza dawa zetu zenyewe za ngozi, tutatengeneza dawa za nywele za kwetu wenyewe. Kwa hiyo mimi naona kuna future kubwa kwenye cosmetic business. Kaka, nikikuangalia hapo sasa hivi, haiwezekani kwamba umetoka nyumbani bila kujimwagia maji na sabuni. Ile sabuni ni cosmetic products. Umeona? Kwa hiyo urembo sio saluni tu, kuna hizo cosmetic products ambazo mtu ana uwezo wa kuja kuzitengeneza na akatengeneza maisha yake. Kwa hiyo mimi naona beauty industry, cosmetics inatakiwa ipate support ya serikali, ipate support ya wananchi, ipate support ya wazazi na walipa ada, ili watoto wengi wasome. Baadaye itakuja kuwa industry kubwa sana na itakwamua uchumi wa nchi.